Umoja wa Mataifa umewataka mawaziri wa biashara duniani wanaokutana katika mkutano wa WTO kutoweka vikwazo vya usafirishaji wa chakula kwa madhumuni ya kibinadamu huku kukiwa na mzozo wa usalama wa chakula. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet na mkuu wa biashara na maendeleo Rebeca Grynspan wamesema vita vya Urusi nchini Ukraine vinaongeza hatari ya njaa kwa makumi ya mamilioni ya watu ambao tayari hawana chakula au wanakaribia uhaba wa chakula. Nchi zinazokutana katika mkutano wa mawaziri wa shirika la biashara duniani mjini Geneva wiki hii zinajaribu kufikia mwafaka kuhusu usalama wa chakula, wakizikumbuka nchi zenye maendeleo duniani, nchi zinazoendelea zinazoagiza chakula kutoka nje na zile zinazotegemea shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani. Wakuu hao wawili wa Umoja wa Mataifa wamesema mwaka 2020 nchi za Afrika ziliagiza kutoka nje takribani asilimia 80 ya chakula chao na asilimia 92 ya nafaka kutoka nje ya nchi. Uvamizi wa Urusi umeongeza wasiwasi wa usalama wa chakula duniani huku bandari za Ukraine zikizuia na hivyo kuzuia nchi hiyo kusafirisha mazao yake nje ya nchi. Kabla ya uvamizi wa Februari, Ukraine ilikuwa msambazaji wa nne kwa ukubwa duniani wa ngano na mahindi. India ilipunguza mauzo ya sukari ili kulinda bidhaa zake yenyewe na kupunguza mfumuko wa bei siku chache baada ya marufuku yake ya usafirishaji wa ngano kufanya bei ya kimataifa kupanda. Uamuzi kuhusu usalama wa chakula na vikwazo vya kuuza nje ni mojawapo ya matokeo makuu yanayotarajiwa katika mkutano wa mawaziri wa WTO ambao ulifunguliwa siku ya Jumapili. Viongozi hao wa Umoja wa Mataifa wamesema watafanya kazi na wanachama wa WTO kushughulikia mazoea ya kibiashara yanayopinga ushindani na yasiyo ya haki. Kamishna wa biashara wa EU Valdis Dombrovskis alikutana na waziri wa biashara na viwanda wa India Piyush Goyal kwa mazungumzo katika mkutano huo wa WTO. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.